Dada.
Haya ni majanga gani yamenikuta mimi? Nitamwambia nini mke wangu? Na je, bosi akija kujua kama pikipiki yake ina matatizo kama vile? Da! Mungu nisaidie mimi. Hiki kiumbe kije kwa heri basi. Ah.
We vipi, mbona unanistua eh?
Amna dada. Tumepishana tu hapo kidogo, lakini nilikuwa na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo nimeona bora nikufuate huku ili tuongelee huku tukiwa wawili.
Uenda kama nikusaidie nini?
Najua huwezi kunisaidia, ila nimekuja tu kukupa taarifa. Mimi nina mimba na hii mimba ni ya mume wako.
Rudia, sijakusikia.
Mimi ni mjamzito na mimba hii ndio nayo ni ya mume wako.
Hivi wewe umechanganyikiwa? Mbona siku ya kwanza huyo mume wangu anavyokutongoza mbona hujanifuata? Leo hii umelibeba la kulibeba eti oh, mume wako amenipa ujauzito. Wewe una akili kweli? Hebu acha kuharibu ndoa za watu basi. Nitokee.
Dada, mimi sijaja hapa kugombana wala kupishana kauli na wewe, ila nimekuja tu kwa ustaarabu kukupa taarifa.
Taarifa gani bwana, taarifa gani? Wewe mbona kama umechanganyikiwa? Yaani utoke huko ulipotoka eti mume wako amenipa ujauzito. Wewe vipi wewe? Nyinyi ndio wasichana ambao mnaharibu ndoa za watu. Msimuone mtu kashaanza kunawili, kashaanza kupendeza, mnaanza kumfitinisha katika ndoa yake. Sitaki habari ya kijingajinga katika mahusiano yangu. Toka nyumbani kwangu.
Mimi siwezi kuondoka. Na hata mume wako alitaka nitoe hii mimba, lakini nimekataa, siwezi kufanya hicho kitu.
Mume wangu huyo, mume wangu gani unamzungumzia wewe binti jamani? Eh? Wewe mbona kama umechanganyikiwa? Hebu naomba unitokee, nitokee bwana. Wewe hiki sio kituo cha kuombaomba, sio kituo cha watoto yatima hiki. Naomba utoke. Toka nyumbani kwangu. Basi nisubiri hapo hapo. Subiri msaada wangu nakuja. Uko wapi? Uko wapi? Ungebaki hapa uone. Nyinyi vipi nyie? Yaani mtu msimuone tukashaanza kupendeza na jambo lake mjini tayari. Vishaanza mambo mengi jamani. Vinakuja vimambo mambo kibao ndo niwache mume wangu. Mimi mume wangu simuachi ninavyosema. Waone kwanza.
Sure. Sure. Nimetokea wito bosi.
Oh, umetikia wito eh? Ehe, nimekuitia nini hapa? Unaweza kujiuliza hivyo?
Sijajua bosi.
Okay. Na hiyo iliyopita hapo ni nini?
Pikipiki yangu ile bosi.
Kwa hiyo hujiulizi imefikaje fikaje hapo? Au ina miguu imejileta yenyewe hapo?
Yaani iko ndo kitu ambacho mimi kila mtu kwa nielewi. Kila mtu mimi yani sasa hivi ananiona mimi chizi. Yaani mimi bosi labda wewe ndo unaweza ukanielewa.
Yaani kweli mimi siwezi kukuelewa. Na ni kweli wewe ni chizi. Hujitambui kabisa 4K. Hivi kweli leo hii nakukabidhi pikipiki kama deiwaka, afu unaitelekeza tu huko. Unajitambua kweli wewe? Unajua ni vijana wangapi wanatafuta ajira huko mtaani? Sijawapa ajira, nimekupa wewe pikipiki. Afu unachukulia tu simple. Huna cha kuongea cha kunishawishi. Nonsense.
Tajiri. Yaani hata nikimuelezea mtu yoyote yule, mimi hawezi kuniamini. Yaani mimi hapa nimekutana na mazingira ya kutatanisha. Yaani mimi nimekutana. Da.
Kwa kukaa mume wangu humu ndani sio kwa kukaa. Yaani nyumba si ni mauzauza sasa hivi. Sio kwa kukaa humu ndani.
Mbona mimi sijawahi kukutana nao mauzauza unaosema ndani ya nyumba?
Mimi nakwambia namaanisha jana kapotea mtu na mkunja tu hivi nguo kapotea. Nakwambia nyumba sio kukaa tena, sina ndo sijalala mimi humu. We, mimi naogopa.
Mke wangu, mimi nimerudi, akili yangu imechoka, nahitaji kupumzika. Kwa hiyo ukiniambia maswala ya juu umeona nini, tatizo nini, unanichanganya.
Una nini?
4K. Umetelekeza pikipiki, lakini sawa, imepatikana. Lakini kwa nini nitelekeze mimi na kiumbe kilichoko tumboni? Nimekukosea nini?
Lakini mbona unakuja kunifanyia haya yote lakini jamani mimi si nimekuomba samahani lakini wewe jamani, wewe dada jamani mimi
4K, hakuna haja kuomba samahani. Maana mambo yashafanyika na matokeo yake ndo haya hapa. Na siku zote wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Lazima ukubali kuwajibika. Huyu mwanamke anadai kuwa ujauzito ni wa kwako. Kwa nini ukatae sasa? Kwani hajaona wanaume wengine huko akawasingizia na kusingizia wewe hapo? Mwanaume lazima ukubali kuwajibika.
Wewe tajiri wewe hujui tu. Yaani
Nakupenda sana. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nimejitoa. Kosa langu mimi kukupenda wewe? Au ulinilaghai tu ili unipate kimapenzi kisha uniache, si ndio?
wewe jamani wewe
Najma, inatosha. Usiongee sana. Nishakuelewa. 4K, mshukuru sana huyu binti. Najma na roho nzuri sana. Maana isingekuwa yeye, hata hiyo pikipiki usingeiona milele. Yaani kiufupi ajira yako ingekuwa ishakufa. Mshukuru sana, wewe ndo kaja kukuombea hapa.
Shemeji, nakuomba mara moja. Nilikuwa naomba unipishe niongee na 4K.
Sasa kama kuongea naye, ungezungumza hapa tukiwa wote watatu ingekuwa vyema zaidi. Maana tupo hapa kwa ajili ya kutatua. Kwa hiyo kuwa huru, zungumza tu.
Najua shemeji, lakini ni mambo ya faragha kidogo. Naomba unipishe nizungumze naye.
Sawa, kama unataka hivyo, mimi nitawapa uhuru wa kuzungumza. Ila hakikisha kileta shida yoyote, mimi nipo ndani, uniite.
Sawa, haina shida.
Lakini mbona toka kule mimi nakuomba samahani eh. Toka kule mimi sina nakuomba samahani kabisa na kuelekeza mazingira. Mimi toka huko naona mimi kichaa, naona mimi chizi, ndugu zangu hawanielewi, marafiki hawanielewi, kila mtu anielewi.
Sikia. Inatakiwa uchague jambo moja kati ya mambo mawili. Uko tayari kuwa na mimi au niteketeze kiumbe kilichoko tumboni kwa mke wako? Nimteketeze na mke wako pia.
Tajiri.
Wewe shida nini?
Unajifanya jasiri sana kutoboa siri za watu zisizokuhusu. Sasa leo nataka nimwambie mume wako kila kitu, uchafu wako wote unaofanya, kuwa unamchiti na bodaboda.
Dadangu. Dadangu usifanye hivi mimi kweli haki ya Mungu tena sijafanya kitu chochote, sijataka kumwambia chochote mimi. Mimi siwezi kumwambia chochote. Sasa mimi nimefanya nini mimi? Sijafanya chochote. Nisamehe tu dadangu, mimi usimwambie mume wangu, nisamehe tu. Mimi siwezi kufanya chochote, sijataka kukwambia, sijataka kumwambia chochote. Nisamehe.
Mmeo kashafika, nahitaji umwambie kila kitu kuwa unamchiti na dereva bodaboda sasa hivi.
Sasa mimi nawezaje kumwambia mume wangu? Mimi siwezi.
Wewe acha ujinga.
Mwambie kuwa unamchiti na dereva bodaboda sasa hivi, la sivyo nitakuua.
Nyamaza. Wewe umekuwa kichaa sasa hivi eh? Wewe chizi, mwenda azimu. Eh? Mizimu ya kwenu inakuita, si ndio?
Mimi kweli nakusaliti kweli tena. Mimi kweli nakusaliti. Tayari changu tayari.
Wewe.
Mimi kweli nakuchiti na dereva boda boda kweli.
Hmm?
Kweli boda boda.
Wewe Mai.
Mdogo wangu, hebu niambie, wewe unafeli wapi kwanza? Maana nashindwa kukuelewa, najaribu kukutafakari ila nashindwa kujua unafeli wapi. Maana nikwambie tu, hii ni bahati, hii ni fursa ni kugongea hodi, ila we bado ulitambui hilo. Najma ni dhahabu. Yaani ni dhahabu ambayo ipo mikononi mwako, ila wewe ulijui hilo. Au mpaka uondoke ndio utambue thamani yake.
Kaka, wewe unajua mimi na mke. Alafu mke wangu wewe unamjua vizuri, akiamua kukiamsha asubuhi mpaka jioni. Wewe unafikiri kama Najma mimi nampeleka wapi? Alafu yale ni matatizo tu. Kaka, wale wanawake wanawezekana akawa wananidanganya tu mambo mengine, alafu mimi nikaingia kwenye matatizo.
4K, 4K, 4K. Sawa, mimi nakuelewa kwa una mke. Ila nikwambie tu, Najma na Kendi ni watu wawili wenye jinsia hii, jinsia moja. Ila tofauti wao ni kuwa Najma ni wife material, ila Kendi ni mwanamke tu ambaye hana sifa na kigezo cha kuwa mke wa mtu. Ila Najma ukimwangalia kuanzia juu hadi chini, kwanza ni mrembo, lakini pia ana haiba ya kike. Ni mwanamke ambaye anafaa kuwekwa ndani. Sasa kwa nini ulitambue hilo? Na ukiachana na yote, huyu binti Najma ana ujauzito wako. Wewe ni kama hiyo ni bahati. Wanaume wengi wanatafuta bahati ya kuitwa baba. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, sijabahatika kuwa na mtoto. Ila wewe hiyo bahati unayo. Sasa kwa nini ulitambui hilo? Lakini pia Najma ni mwanamke mrembo sana. Unaweza kutembea naye mtaani kifua mbele ukajitamba kweli, yes, huyu ni mwanamke wangu. Ila sio kwa Kendi, bro. Kwa Kendi pale umepoteza, hakuna kitu pale. Sasa hii dhahabu usiruhusu ipotee mkononi mwako. Usiruhusu kabisa, usikubali hilo jambo. Wanaume wengi sana wanatamani kuwa na mwanamke kama Najma, ila hawapati hiyo bahati. Sasa nashangaa wewe hiyo bahati unayo ila hujitambui.
Kaka, yani mimi kila siku kuna kitu nahitaji kukwambia, lakini kinanikatia hapa. Yani kuna kitu hujui tu, lakini siku ukijua.
Kitu gani hicho ambacho unataka uniambie 4K nikakuelewa? Ila funguka tu, kuwa huru. Kama unampenda Najma na unashindwa kumwambia, wewe niambie tu, mimi nitafikisha ujumbe. Maana hapa sote sisi ni wanaume, tuzungumze sasa kiume. Kama unashindwa kuniambia mimi, utaweza kumwambia Najma kweli? Kwa hiyo funguka tu, wala usiogope.
Tatizo lipo kwa mke wangu tu. Yani mke wangu ndo shida. Mimi siwezi kuongeza mtu mwingine afu pale mimi na mke wangu. Nipe funguo tu bosi hapa.
Oh. Umeshanikumbusha kuhusiana na pikipiki. Vipi deni la wiki mbili hizi? Maana hujanipa marejesho.
Mimi nimetoka kwenye majanga mwenyewe unajua. Lakini hapa mimi kwa uhakika kabisa tajiri, yani hilo siwazi kabisa msho wangu. Yani mimi hapa nipe muda mimi nasukuma na kuletea hela hapa.
Aha. Kwa hiyo nikupe muda gani?
Yaani dei zangu 4 tu. Mimi naosha huko mimi nakuletea na tena na banda zote ya wiki yako mbili na hesabu ya hapo. Yaani naunganisha.
Una uhakika?
Uhakika mwenyewe unajua nikiingia road.
Fine, mimi nitakusaidia. Ila yote haya ni kwa sababu ya Najma. Maana ana kiumbe chako, kwa hiyo una majukumu mbeleni anakusubiri. Kwa hiyo nitakusaidia kwa ajili ya huyo binti tu. Ila hakikisha unalipa deni lako. Sawa?
Sawa.
Okay.
Hivi mume wangu, wewe unanichukuliaje mimi eh? Yaani unapata wapi kiburi cha kunidharau mimi? Yaani kusafiri tu siku mbili tatu umeamua kuchukua wanawake zako kuwaleta mpaka hapa nyumbani. Na isitoshe umewapa mpaka ujauzito. Yaani mwenyewe nimekuja na furaha zangu leo kukwambia kama mimi ni mjamzito, kumbe tena ushapa ujauzito na wanawake wengine.
Kendi mpenzi wangu, mbona unanichanganya? Yaani mara ujauzito, mara mimba, mara mimi nimekuja na mimba sijui. Yaani unanichanganya kwa sababu gani? Huyo mwanamke unamzungumzia mbona mimi simjui? Alafu Kendi, umesahau wapi? Yaani mimi nina uwezo gani wa kuweza kukusaliti wewe? Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Isije kawa walimwengu tu anaamua kukujaza. Yaani hao watu tu wameamua kukusanya maneno yao tu, mtu ameamua kujileta hapa na kuja kuongea vitu ambavyo hakuna. Kiukweli, napata wapi hiyo jeuri ya kuweza kukusaliti wewe jamani?
Mimi sio CCTV kamera yako kusema nitakufuata mahali ulipo, sawa? Yule binti kaacha nyumba ngapi mpaka kuja nyumba hii hapa? Eh? Ameacha nyumba kibao alafu sio chizi. Wewe usinifanye mimi sina akili. Kesho mimi humu ndani naondoka. Wewe unajifanya chizi uelewe, mimi humu ndani naondoka.
Kendi, unaondoka kwa sababu ya maneno ya walimwengu. Unajua kabisa mimi nakwambia haki ya Mungu. Au wameona kabisa sisi penzi letu limekakamaa, limesimama.
Hamna kunyooka kokote. Wewe ndio umeshalimomonyoa. Na sasa nakwambia hivi, kesho mimi humu ndani naondoka. Wewe unajifanya chizi uelewe, mimi humu ndani naondoka. Wapi jamani? Hivyo ulivyovishika huko hujalizika navyo mpaka unakuja kunishika na mimi? Nitolee giza bwana.
Niambie kipenzi changu. Najua ulikuwa na shida na ulitamani nifike hapa. Na mimi nimekuja kwa sababu yako. Najua umegombana na mkeo, na mimi nimekuja hapa kukusaidia. Na hapo alipo hawezi kusikia chochote.
Unajua nini mpenzi Jeni? Kiukweli kwenye hili mimi ndugu yangu, yani kwa kifupi mimi nimeoa binamu. Yaani huyu akifanikiwa kurudi tu nyumbani, yani mimi napata lawama kubwa sana. Na sisi ndoa yetu ilipita kimila. Yaani ukiweza kumsaulisha kumbukumbu huyo asikumbuke chochote kuhusu swala la leo lililotokea, haki ya Mungu tena.
Naweza kukusaidia mwanamke wako atakapoamka asubuhi asahau kila kitu, lakini kwa sharti moja: uko tayari kuwa na mimi na utanipenda.
Mimi ukifanya hivyo kiukweli mimi nitakupenda kabisa. Lakini nataka uhakikishe kitu hiki kimoja. Usije ukamfanyia chochote huyo. Na wala usije ukawa unamtokea tokea, kwa sababu mimi namjua roho yake jinsi ilivyo, ni ndogo sana.
Sawa, tunakoelekea tunaenda kuwa mwili mmoja, kwa hiyo hupasi kuniogopa mimi. Nakupenda sana. Samani, nakoma mara moja.
Habari yako?
Salama. Samani, najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri, naifahamu hadi familia yako.
We ni nani unafahamu familia yangu? Mbona mimi sikufahamu?
Jina langu naitwa Najma na najua unifahamu, lakini sina mengi ya kukuelezea kuhusu mimi, ila kuna kitu tu ambacho nahitaji kukuambia. Najua wewe ni mwanaume shababi, mwanaume mpambanaji na unapambania sana familia yako, lakini kuna kitu ambacho sijapendezwa nacho kuhusu mkeo.
Kitu gani hicho?
Mke wako anakusaliti,
Anisaliti?
na najua hakuna ambacho anakosa kwako, na mbaya zaidi anakusaliti na dereva bodaboda.
Samahani dadangu. Huyo bodaboda unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu. Tena namfahamu vizuri sana. Lakini nimekwambia sihitaji umfanye kitu kibaya.
Hapana. Siwezi kumfanya kitu kibaya. Ila naomba unipeleke nikamuone.
Sawa. Naweza kupeleka.
Sasa mdogo wangu, samahani bana. Mimi bwana kuna kitu nataka ukanisaidie nyumbani kwangu.
Yaani hiyo kazi kwamba lazima niwe na bodaboda, maana ujue bodaboda yangu imetoka pale kijiweni. Kwa hiyo sasa kama na bodaboda tusubiri baadaye kidogo, lakini kama kazi nyingine fresh.
Hapana, sio na pikipiki. Kuna vitu tu vya kuhamisha pale mtaani kwangu. Tunatoa chumba hiki, tunaingiza chumba hiki. Kwa hiyo nimeona katika bodaboda pale kidogo wewe tunafahamiana, tunaonana onana hivi, japokuwa hatuna mazoea hayo, lakini nikaona wewe ndio mtu wangu wa karibu. Dakika 0 tu.
Lakini hela ipo kweli.
Sasa nikutoe kweli maskani pale unaingiza hela nije nikupe kazi bila ya malipo kweli ndugu yangu? Nitakuwa sio binadamu.
Ila kweli. Sasa brother, mimi nikwambie kitu kimoja. Tunavyoenda pale tupige kazi chapu, mimi unipe hela yangu na mimi niwahi kijiweni hapa niendelee kuforce. Sasa tena tunafika pale na kazi na kwa kazi juu ya kazi na kwa changamoto ujue.
Kazi chapu tu.
Au hakika?
Uhakika mdogo wangu. Nitakutoa hela fresh tu. Usiwaze. Sasa hivi haina shida.
Mimi najua umenimisi sana sana. Na najua usiku mmoja hawezi kutosha. Ila wewe unajua mimi nina kesi. Natakiwa mpaka nikaimalize, nikimaliza mbona fresh tu.
Kama ulivyosema, mimi kusema kweli nimekumisi sana. Alafu kitu kingine, mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu, huko unapoenda kila kitu kiwe sawa.
Kwenye swala hilo wewe usijali wala nini. Maana mwenyewe si unajua kwenye mambo ya kumtia mtu kwenye kingi, yani kumuingiza yule pale, anamjulia yule. Wewe usiwaze mwanangu, nawahi kurudi.
Kwa unaondoka hata unikisi jamani.
Unajua
Jua kabisa. Utakapomkisi yeye, basi utanikisi na mimi.
Asawe mambo ya wapi unapoona.
Wewe unaongea na nani?
Yaani unajua mimi nimekaa hapa siku kibao, mimi sijazoea hayo mazingira. Alafu unajua mimi mwenyewe ukinishaanza kunikisi tu hapa. Tukishaanza mambo mimi nitarudi ndani, alafu mimi nina kesi mzito. Sijapeleka hesabu wiki mbili kama unavyojua. Wewe ulikuwa unaona mpaka mwenyewe unafika hapa mazingira unajua. Niache tu kwa muda huu bwana.
Haiwezi kuwa kweli. Bye.
Poa.